Kwanza sisi kama viongozi wenu tumefarijika sana mapokezi haya yaliyofanyika hapa leo, ikiwa haya ni mapokezi tu ambayo tumekuja kufungua shina letu hapa na wakereketwa, kwa kweli mmevunja kikombe, na hii inaonyesha kwamba chama chetu ni imara sana. Na siku zote taasisi yoyote, ukiona taasisi imara, unawaona warithi wa hiyo taasisi yenyewe. Kwa kweli taasisi, jamani, taasisi zote, hata nyumbani kama familia haina watoto, familia kidogo inakuwa ina msukosuko kidogo. Kwa hiyo Chama chetu cha Mapinduzi kuwa na vijana wengi wa kila aina, wa kila rika, wa kila eneo, lakini pia kila aina ya makundi, hii inaashiria kwamba Chama cha Mapinduzi ni imara sana, na Mungu atujalie kiwe imara zaidi. Ndugu zangu, katika tunafungua hapa shina, tumeona hapa tumekabidhi television zile tano, television nne zile. Tunaomba sana vijana wenzetu, televisheni hizi zitumike kwa manufaa ya chama chetu, jamii yetu na taifa letu. Televisheni hizi zitumike mara nyingi wakati wa jioni, wakati watu wamerudi kwenye shughuli za kutafuta kipato, lakini pia televisheni zile zitumike kufuatilia hotuba, maagizo na maelekezo ya viongozi wetu nchi nzima. Isije ikatokea tumepata TV alafu hatujui rais wetu leo kafanya nini. Tusisubiri habari ya kesho, habari tuzifuatilie za leo ili tujue viongozi wetu nini wanafanya. Sisi wakati tunakuja tumepitia pale katika daraja la Kigogo Busisi, daraja la JPM. Kwa kweli kazi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kubwa sana. Tupigeni makofi kwa wingi. Kwa hiyo ndugu vijana, tutumie TV hizi kwa manufaa ya taifa letu, lakini na sisi wenyewe. Lakini pia tuna programu mbalimbali za televisheni ambazo tunatuelimisha kama vijana kujikwamua kimaisha, lakini pia kusonga mbele na kuleta pamoja maendeleo. Kwa hiyo TV zile zitumike katika malengo hayo. Lakini pia la pili, ndugu zangu, wakati mnatoa ile risala yenu, tumesikia pale mlikuwa mna changamoto ya bodaboda. Jambo lile sisi kama UVCCM tumelichukua na tunawaahidi kwamba mtapata jawabu hivi rasmi, yani muda mchache ujao, ili tuunge mkono vijana wetu. Na tunajua kwamba kama tutakuwa hatukuunga mkono pale, hatukutoa zile pikipiki, itakuwa tumevunja moyo kidogo. Kwa hiyo baadaye tutakaa kama umoja wa vijana, lakini pia tutapata mrejesho wetu.